Ni kweli? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wachanga tuliozaliwa kwa Yesu, tuliozaliwa kwenye wokovu, Biblia inasema lazima tukue. Sasa ili tukue, kuna vitu viwili tu. Siku ile wewe ulipozaliwa wewe, kwani wewe mpaka hivi umekuwa mtu mzima, umefanya nini na nini? Kuna mambo mawili tu yamefanyika. Sawa? Umekula na umekunywa. Basi. Nasema kweli, nasema uongo? Ah, mnielewi. Wengine wanasema walininunulia masweta mazuri. Nenda kule vijijini, kuna watoto wanaamka asubuhi kifua wazi. Kule tukue kwenye baridi. Sawa? Baba alizingatia sana lishe. Kuna watoto wakiamka asubuhi wanakula kikoro. Alafu wana lishe nzuri kuzidi wale wanaokula uji uliochanganywa vizuri. Si unajua? Yesu asifiwe. Kuna vitu viwili vilifanyika, ukakuwa kimwili, ulikula chakula, ukanywa. Ndivyo hivyo hivyo viwili tunavifanya ili tukue katika wokovu. Tunakula, tunakunywa. Basi. Na shetani akitaka usikulie wokovu, anahakikisha hauli, anahakikisha haunywi. Ndio vita anayofanya na wewe. Usile, usinywe. Unakuja kwenye ibada kama ulivyo kwenye ibada, lakini akili zako ziko nyumbani. Sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwenye maombi, lakini moyo wako haupo kwenye maombi, uko sehemu nyingine kabisa, unarandaranda huko. Kwa jinsi ya mwili unahisi unaomba, lakini kwa jinsi ya roho hauombi. Sio sawa? Bwana asifiwe. Tuko tunatafuta zawadi jana na mke wangu. Si mnajua leo tuna zawadi. Tunatafuta zawadi. Katoto kadogo hivi, ni duka kubwa. Ukiuliza kitu chochote kana hiki shilingi 252,000. Ukitoa 250,000 tunakupa. Nikamwambia katoto kameshika vitu vyote vya duka hili. Kachukue kale ukapeleke kanisani. Ukisema maandiko akashikagi maandiko. Yaani kuna watu hapa nawafundisha kila siku hamshiki maandiko. Lakini tukiwaajiri kwenye duka la kuuza pipi, unajua pipi ya Ivory mia hii ngapi? Mnashikaje bei za pipi ya Ivory halafu kushika neno mnashinda? Eti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inashindikana eh? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, ili tukue katika wokovu, ni lazima tule chakula, neno la Mungu. Sio sawa? Neno la nani? Neno la nani? Nisomee. Tumetoka waraka wa kwanza wa Petro 2:2. Twende kwenye kitabu cha Wagalatia 4:1 mpaka 3. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Galatia 4.
1 mpaka 3.
Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mlisi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa.
Lakini nasema ya kwamba, taendelea hapa. Lakini nasema kwamba mrithi wakati wowote anapokuwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Umeona? Mrithi ni nani? Mrithi ni mtu aliyeokoka. Si kweli? Mnaelewa? Warumi sura ya 8 ukisoma mstari wa 15 na 16. Sio sawa? Utaenda kusoma baadaye. Warumi 8:15 na 10 ngapi? 16. Sawa? Ambapo Biblia inasema kwamba Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Na kama sisi ni watoto, Biblia inasema sisi ni warithi, tunaurithi pamoja na Kristo. Sawa sawa? Sasa Biblia inasema huyu mrithi huyu mtu anasema ameokoka huyu, akiwa mtoto mchanga hana tofauti na mtumwa. Pamoja na kwamba vitu vyote ni vyake, lakini hapishani na mtumwa. Ukiwa mtoto mchanga maana yake ni nini? Unaweza ukawa kwa Yesu alafu ukawa mtoto mchanga kwa jinsi ya rohoni. Shida sio kuwa mtoto, shida ni kuendelea kuwa mtoto. Kwa sababu sisi wote tunazaliwa kama watoto. Si sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unakumbuka siku ile tunazaliwa kama watoto. Kwa wewe ni siku ile ulipojikojolea, wala mama hakupata shida na wewe. Mama alikuwa anakutoa nguo kwa uzuri kabisa.
Mnakumbuka eh? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mama hapa, mtoto akijikojolea anampiga viboko. Kaone kama mbwa vile kanakojoa ovyo. Ila kuna umri ukifika akijikojolea mama anakapiga viboko. Ni kweli sio kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Manake kuna uwezekano ukawa kwa Yesu alafu ukaendelea kuwa mtoto. Unaendeleaje kuwa mtoto? Kwa sababu haujakuwa bado. Sio sawa? Ulizaliwa kwa Yesu, haukui, hauongezeki, umefika level fulani, umeishia hapo hapo. Endelea kusoma.
Nasema hata wakati akawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema na sisi tulipokuwa watoto tulikuwa tunatumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Maana kuna uwezekano mtu akaja kanisani akamkiri Yesu kwa kinywa chake ya kuwa ni Bwana, akiendelea kuwa mtoto anaendelea kutumikishwa na kawaida za dunia akiwa kanisani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anaendelea kuzini, lakini sasa ameokoka, yupo kanisani. Anaendelea kusema uongo, anaendelea kumchukia rafiki yake, jirani yake, lakini sasa yupo kanisani. Hujaona walokole wanachukiana? Hamjaona? Hamjawahi kuona? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haujawahi kusikia mchungaji A na mchungaji B hawaongei? Hamjawahi kusikia? Biblia inasema hivi, ukiwa mtoto hauna tofauti na nani? Na mtumwa. Pamoja na kwamba wewe ndio bwana wa yote, lakini kwa sababu wewe ni mtoto haupishani na mtumwa. Utatumikishwa na kawaida za dunia. Pamoja na kwamba unasema umeokoka, unaendelea kutumikishwa na kawaida za dunia. Kwa nini? Kwa sababu umekosa chakula. Bwana asifiwe. Watu wengi wapo kanisani lakini hawana chakula, hawali. Sio? Walokole wengi hamsomi Biblia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengi Biblia hamsomi. Sawa? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka kuweka jaribu hapa niseme, wangapi wamesoma Biblia yote wamemaliza? Nitakuwa nimeinua jaribu, si ni kweli? Eh? Jibu tu kwenye moyo wako, nikikusimamisha sasa hivi nikuuliza, sasa nitakuwa nimekujaribu. Eh? Yaani nikusimamisha haya, sema umesoma Biblia yote mwanzo mpaka Ufunuo? Nimekutia jaribuni tayari. Umesoma Agano Jipya lote tayari, nimekujaribu tayari. Sio? Utatoka kwenye ibada utasema, ndio nini kusimamishana pale? Kanisimamisha kabisa mbele ya watu. Alikuwa anataka tu kunizalilisha. Sio? Yesu asifiwe. Sasa ili tukue na kuongezeka, maana tunapaswa tutoke kuwa watoto tuje kuwa watu wazima. Tukiwa watu wazima katika roho, maana yake sisi sio watoto tena. Sasa hatui watu wazima kama hatukui na kuongezeka. Si kweli? Yesu asifiwe. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka 13.
Efeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Ndio. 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 Ndio.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila Upepo wa elimu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu alitoa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Maana yake angalia, Mungu ameshatengeneza mazingira kwamba ukizaliwa ukue. Sawa? Yaani Mungu hajatuacha hivi hivi. Mungu ametengeneza mazingira. Mungu ameshatengeneza hali, akaleta mazingira, akawekeza na watu ambao ukikutana nao watakusaidia ukue. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Shida ni nini? Shida ni kwamba hujabahatika kukutana nao. Anasema alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Maana yake angalia, hatujawa kamili, tunahitaji kukamilishwa. Sio sawa? Unaomba lakini usome neno, hujakamilika bado. Unaomba unasoma neno lakini wewe sio mtoaji. Mjakutana na waombaji wa namna hiyo? Yaani wao ni waombaji tu, tukisema sadaka wao ni kama vile hawahusikagi na sadaka. Mjawahi kuona watu wa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo fulani haujakamilika bado. Mungu ametengeneza mazingira ukutane na watu fulani wakukamilishe kwenye ile eneo. Ametoa watu ili wakukamilishe wewe, ili ukue uongezeke. Angalia mtoto anapozaliwa hawezi kusimama, lakini kuna mama anaweza akamsimamisha yule mtoto. Sio ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vinatengenezwa vya kumsaidia mtoto aanze kujifunza kutembea, viko vinamsaidia. Mungu ametengeneza, amewekeza watu ambao watakusaidia ukue na kuongezeka kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Alafu iweje? Anasema hata kazi ya huduma itendeke, alafu mwili wa Kristo ujengwe, alafu tukue na kufikia kimo cha Kristo. Maana kuna kimo cha Kristo. Kimo cha Kristo maana yake ni nini? Nafasi ambayo utaanza kuwaza kama Yesu anavyowaza. Bwana asifiwe. Utaanza kusema kama Yesu anavyosema, utaanza kutenda kama Yesu anavyotenda. Si kweli? Leo ajenda tulizonazo hazifanani kabisa na ajenda za Yesu. Nina ajenda zangu tofauti na Yesu ana ajenda zake.